Winome TV. Sisi ni familia mpya.
Ya, kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu mpaka hivi sasa bado timu yetu ipo katika mwendo mzuri. Bado timu yetu ipo katika mwendo mzuri, lakini sisi kwa malengo ambayo tuko nayo ndio yanayotusukuma tufanye kila tunachokifanya. Ukiona tunafanya taarifa kama tunatoa taarifa kama hiyo ya kuongeza mtu, tunapoongeza mtu kwenye timu maana yake tunataka ufanisi zaidi. Hiyo ndio tafsiri yake. Na kocha Melis Medo nadhani wengi wanamfahamu. Ni kocha ambaye kiujuzi ana ujuzi mkubwa, ni kocha bora sana, ni kocha wa viwango. Na hata mkipita mitandaoni sasa hivi mtaona watu wanavyodiscuss. Hey, huyu kocha bwana alikosa tu timu yenye wachezaji wenye quality nzuri ili kuweza kuonesha uwezo wake. Kwa sisi tumemfuatilia kocha Melis Medo kwa muda mrefu kupitia kamati yetu ya usajili na tuliona falsafa yake inaendana na falsafa ya timu yetu, ndio maana tukamuongeza kwenye timu. Kwa hiyo kocha Melis Medo anakuja kuungana na makocha wengine wasaidizi wawili. Kwa hiyo sasa hivi Singida Black Stars kwanza ndo timu yenye makocha wengi kuliko timu zote za ligi kuu. Na sio tu makocha wengi, makocha bora. Melis Medo anaungana na Juan Magro ambaye tumemtambulisha hivi juzi kama kocha msaidizi, lakini pia anaungana na Muhibu Kanu. Wote hawa jukumu lao ni kumsaidia kocha mkuu David Ouma kuhakikisha kwamba malengo ya timu yanaenda vizuri. Lakini ndugu zangu, niwaambie tu ukweli bila kupepesa maneno. Tunafanya maboresho ya kiufundi kwa sababu tunafahamu ubora wa timu yetu. Quality ya squad yetu tunafahamu iko juu kiasi gani. Kwa lazima tulete vichwa vingi vyenye uwezo mkubwa vitakavyoweza kuwatumia vizuri katika potential yao yote wachezaji wetu. Kwa hiyo tuliona tukafanya hivyo ili tuweze kuongeza tija kwenye timu yetu, na focus kubwa ni michuano ya kimataifa. Yaani ule mchoro wa CAF ndo tunaanza kuuchora sasa hivi mapema. Hatukutaka tusubiri mpaka ligi iishe ndo tuanze kuulizana tunaenda vipi, tunamchukua sijui kocha gani, tunafanya vitu gani ili kuweza kwenda kushindana kwenye michuano ya kimataifa. So tunafanya maandalizi haya mapema kwa kuwaleta makocha imara mapema ili kuiandaa timu. Yaani hata sasa hivi ukienda kambini, tangu kabla hata Medo hajaja, tangu tumemleta Juan kambini, sasa hivi focus ya wachezaji wetu wanacheza ligi kuu, lakini wanaiwaza michuano ya kimataifa msimu ujao. Kwa lazima tuwe katika ubora huo, na tunaamini Melis Medo anaenda kuonesha sasa kile ambacho watu hawajakiona huku alikopita, wataenda kukiona ndani ya Singida Black Stars. Kwa sababu ukiachana na kuwa kocha msaidizi, amekuja kuungana na timu yetu pia kwa nafasi kama ya mshauri wa benchi la ufundi. Naelewa eh? Kwa maana yake yeye ushauri wake wa kitaalamu, sio tu ushauri wa maneno maneno, ushauri wa kitaalamu utatuonesha kwamba hapa tulikuwa tumelegalega, tuongeze nini, hapa tunatakiwa tufanye nini, tunaenda vipi. Hicho ndio ambacho tuna technical director tunaye Ramadhani Sonzurimo bado anaendelea kuwa katika nafasi yake, lakini huyu role ya technical advisor na ameichukua pia. Kwa hiyo ni mshauri wa benchi la ufundi. Ukiangalia kwa ligi ambazo zimeendelea, ukiangalia kwa mfano kama ligi ya huko Egypt, si ndio? Si ndio ligi namba 1 barani Afrika. Katazame timu za ligi kuu ya Egypt, benchi lake la ufundi linakuwa na size kiasi gani? Sisi Tanzania ndo huwa mabenchi yetu ya ufundi yana size ndogo, nadhani pia kutokana na budget. Sawa sawa budget. Lakini mabenchi ya ufundi yanastahili, yanatakiwa pia kuwa na wataalamu wengi zaidi ili kuweza kumanifest kile ambacho mnakihitaji. Kwa hiyo kumuongeza Melis Medo pamoja na wasaidizi wengine haina tafsiri kwamba hatuamini uwezo wa David Ouma. Huyu David Ouma kumbuka, ametoka ana rekodi hapa Tanzania ya kuipeleka timu ya Coastal Union kwenye michuano ya CAF Confederation Cup. Kwa hiyo uwezo wake hauna mashaka hata kidogo. Hata sisi wakati tunaenda kumpa kazi tulifahamu ubora wake. Kama aliweza kuipeleka Coastal Union ikiwa vile, atashindwa vipi kuipeleka Singida Black Stars ikiwa na quality namna hii? Kwa hiyo malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza timu ya ushindani kweli, na haina tafsiri kwamba tunamdharau kocha wetu David Ouma, tunamwamini sana na ndio maana ameendelea kuwa kocha mkuu.